Wako, ni asante kwa mtetezi wako, ni asante kwa kibali chako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tazama leo ni siku ambayo inapofika saa 6 tutaenda kukumbuka kuzaliwa kwa mwanao Yesu Kristo. Naomba Bwana kwa ajili ya ibada hii ututangulie, na Bwana tunaomba uwepo wako katika ibada. Bwana tutangulie katika jina la Yesu hadi tutakapotamatisha, na ni katika jina lako Bwana tumeomba kwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki kuona karatasi yoyote chini ya biskuti, na sitaki watoto wakule ndani ya kanisa tukiendelea. Hizo biskuti mkae nazo mpaka tumalize ibada. Mmesikia? Na peremende pia the same. Okoteni hiyo karatasi kwanza, tuingie kwa ibada. Hiyo hapo chini. Tuimbe wimbo wa 148.
Twende kwa Yesu.
Mimi nawe njia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Natwambia kisikia ndiye mfalme wetu pia, na tumtii. Njoo, njoo, ebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo. Ewe kijana njoo, njoo, ebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Asante chorus moja.
Wewe utaenda nyumbani, umekuja kuomba, si kupiga stori hapa.
Kwanza wimbo moja tuongoze na chorus moja ya kushangilia.
Ukiongea utaenda nyumbani. Funga mdomo.
Na tuongojea chorus kutoka kwa congregation. Mmoja wenu atupatie chorus.
Mungu wetu ni wa ajabu,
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 Mungu wetu ni wa upendo,
Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo.
Katutoa chini katuweka wapi?
Katutoa chini kaniweka kati,
Katutoa kati katuweka juu.
Mungu wetu ni wa upendo.
Katutoa chini katuweka wapi?
Katutoa chini
Katuweka kati, katutoa kati katuweka juu.
Mungu wetu ni wa
Mungu wetu ni wa upendo,
Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo,
Mungu wetu ni wa amani,
Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani.
Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu.
Tuwarithi pamoja na mwana wa Mungu.
Tumefanywa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Hiyo ni Yoeli 2 mstari ule wa 13.
Wewe, Janet.
Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mika 6 mstari ule wa 8. Twende katika ukurasa ule wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka,
bali kupitia kwa mwanao
twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwake, e Bwana. Mtukufu mwana wa Mungu aliye juu. Hapo na article 7, mtukufu mwana wa Mungu aliye juu. Mfalme wa amani asiye na makao duniani. Bwana mtawala wa uzima na mauti. Tupate Zaburi iliyoamriwa kwa ajili ya siku ya leo. Zaburi iliyoamriwa kwa ajili ya siku ya leo ni Zaburi ya 144, Psalms 144. Tutajibizana. Mkifika mseme amen. Psalms 144. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. E Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue, na binadamu hata umwangalie? Bwana, uzinamishe mbingu zako, ushuke, uguse milima, nayo itatoka moshi.
Unyoshe mikono yako toka juu uniponye, unitoe katika maji mengi, katika mkono wa wageni.
Vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo.
E Mungu, nitakuimbia wimbo mpya, kwa kinanda chenye nyuzi 10 nitakuimbia.
Awapaye wafalme wokovu, amwokoa Daudi
Mtumishi wako na upanga wa uovu. Uniponye, unitoe katika mkono wa wageni. Vinywa vyao vyasema visivyovifaa, na mkono wao wa kiume ni mkono wa uongo.
Wana wetu na wawe kama miche waliokuwa kondeni, binti zetu kama nguzo za kondeni zilizopandishwa kwa kupamba hekalu.
Ghala zetu na zijae zenye akiba za jinsi zote, kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu.
Ng'ombe zetu na wachukue mizigo, kusiwe na kushambuliwa, wala kusiwe na kuhamishwa, wala malalamiko katika njia zetu.
Heri watu wenye hali hiyo, heri watu wenye Bwana kuwa Mungu wao. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, sasa hata milele ni vivyo. Amen. Tukae tupate somo la kwanza la
Pita hapo pale. Pita hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya, mlango ni ule wa 7 kuanzia ule mstari wa 10.
Kitabu gani?
Nabii Isaya mlango,
Isaya, Amos, mwana Amos. Sawa na soma soma tusikie. Isaya mwana Amos.
kama umepata sema amen. Tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamuita jina lake Imanueli. Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Kwa maana kabla mtoto huyo hajajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe umewachukia wafalme wake wawili itawachwa ukiwa. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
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 Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Baba, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni Na vigelegele, maana ni wakati wa maujio ya Yesu Kristo. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ah, ni wa neema Baba, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tupate somo la pili, na somo la pili linatoka kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo kwa Warumi, mstari ule wa kwanza.
Nitakuchapa mimi Samson, nitakuchapa.
Shindwe.
Nitakuchapa mimi Samson, nitakuchapa. Oma. Nitakugonga. Nitakuchapa.
Ndugu,
Please, Asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Pokea mkono wa Yesu.
Hata napokea kwa heshima ya Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana.
Na wewe pia ubarikiwe.
Neema ya Mungu ikutoshe. Si ukae pale usikie neno.
Kidogo tafadhali utakuwa.
Mwache, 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 mwache.
Kuna majini wewe, kuna majini. Kuna majini. Sasa au unamdharau. Nitakugonga wewe.
Ndugu, kaa pale kidogo. Mimi nimekukaribisha.
Heshima. Kuna Paulo Sita.
Kaa pale kaa pale. Sawa, keti pale ungojee ibada. Hapa tu mbele kwa keti.
Wewe
Ndio.
Basi somo letu la pili linapatikana katika kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo kwa Warumi, kuanzia mlango wa kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza. Kama umepata sema amen.
Amen.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza wa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujiitisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao nyinyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Sisi bwana.
Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto waje mbele na presentation yao.
Hiyo nzuri.
Kama.
Hai, ameenda madhabahuni.
Mtoto wangu anashiriki hapo. Mtoto wangu wa kwanza.
Sawa. Mungu sawa, hata pamoja na mimi sawa. You fear God, sawa. God of Abraham, Isaac and Jacob.
Keti hapa basi. Keti hapa kwa watu
Sawa. Mungu wa ukweli. Si Mungu wa kubahatisha, sawa. Ukimwomba na ukweli, unamwona, sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo ametufungulia. Tunamshukuru sana kwa sababu ameanza kutulinda kuanzia Januari. Sasa tunaona tunamaliza mwaka.
Amen.
Tunamshukuru na tena tunamuomba azidi kutubeba na mkono yake, shetani asituvuruge na magonjwa. Kama ni magonjwa tunakemea.
Amen.
Tuvuke mwaka na amani, si ndio?
Amen.
Haya. Hii wiki tulikuwa tunafundishana na watoto wetu, tumejifundisha wimbo yetu moja, tulitungatunga tu na tukajifundisha tena kuanzia hapo Tuesday. Pia nitaomba mniwachie tena watoto kuanzia Tuesday mpaka hapo Saturday. Kila siku wakuje saa 8 tujifundishe tena wimbo zetu za kukaribisha mwaka. Haya, karibuni.
Amen.
Mtoto Yesu amezaliwa, mtoto Yesu amezaliwa, mtoto Yesu amezaliwa, mtoto Yesu amezaliwa, azaliwa Bethlehem, azaliwa Bethlehem, azaliwa Bethlehem. Malaika wamefurahi, malaika wamefurahi, malaika wamefurahi, malaika wamefurahi. Azaliwa Bethlehem, azaliwa Bethlehem, azaliwa Bethlehem. Je, mama umefurahi? Je, mama umefurahi? Je, baba umefurahi? Je, baba umefurahi? Je, watoto mmefurahi? Je, watoto mmefurahi? Azaliwa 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 Bethlehem.
Bethlehem, Bethlehem, azaliwa Bethlehem. Nenda wewe baba. Utaanguka wewe. Utaanguka. Utaanguka. Mtu anaimba mpaka leo uimbe hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa nini uimbe wewe? Mbona tena kwa watoto? Wewe utapigwa papa ki. Keti hapo. Utamwona yule mtu atakuangulia.
How shall we go there? We shall go two by two, two for Joseph and Mary, and one for the little babe. He's born, he's born, he's born in Bethlehem. We shall go unto Bethlehem. How shall we go there? We shall go three by three, three by three. Shepherds, two for Joseph and Mary, and one for the little babe. He's born, he's born, He's born in Bethlehem. We shall go to Bethlehem. How shall we go there? We shall go 4 by 4, 4 by 4. Yeah, say 3 by 3 shepherds, 2 for Joseph and Mary, and 1 for the little baby. He's born in Bethlehem. We shall go to Bethlehem. How shall we go there? We shall go 5 by 5, 5 by 5. Angels, 2 for 4, 4. 3 by 3 shepherds, 2 for Joseph and Mary, and 1 for the little baby. He's born in Bethlehem. We shall go.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a main verse from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. It says, "My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do."
Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Matthew chapter 19 verse 14.
Amen.
It says, Jesus said, "Let the children come to me and do not stop them."
Amen.
Praise God. Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Genesis 1:1. It says, "In the beginning, God created heaven and earth."
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Matthew 2 verse 1. It says, Jesus was born in the town of Bethlehem.
Amen.
Amen. Amen.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Aya, tuweke mikono pamoja, tuinamishe vichwa vyetu na tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, mwenye neema tele, tazama mbele yako Bwana, tumeleta watoto hawa mikononi mwako. Ni viumbe wako uliowachagua ukapendezwa nao kuwaleta katika ulimwengu huu. Ee Yesu mwenye neema kuu, ambaye kwako wewe Jehova kuna mwangaza tele, tunaomba mwangaza wako umulike watoto hawa kama nuru ilivyokuja ulimwenguni, iwake katika maisha yao wakati wako wadogo, wakuwe katika hiyo nuru hadi uzee wao. Watoto hawa wapate mafunuo yako na waendelee katika neema yako, wasishindwe na dunia na njia zake, bali watoto hawa wajaze maarifa tele ya kushinda mbinu za shetani, ya kushinda majaribu yote ya yule mwovu, na kuwapatia kibali kushinda yote, kwa sababu we Mungu uliyashinda yote. Basi endelea kuwatia nguvu watoto hawa, ili wanapoishi Mungu wetu, maisha yao ya kutukuze wewe, tabia zao, mienendo yao na hata kila kitu katika maisha yao, ndoto zao zitimizwe na wewe. Uonekanie katika masomo yao na katika kila kitu wanachotamani. E Mungu, wacha ukawatendee kama jinsi ilivyo mapenzi yako. Na wakati huu ambao Bwana tuko mwezi ambao tunaenda kufunga mwaka, mambo mengi yanajitokezea, na mara nyingi shetani hutumia fursa hii kuleta hofu katika mioyo ya wetu. Baba, watoto hawa tunaomba ukawalinde katika kipindi hiki, uwafunike na uwepo wako na nguvu zako. Watoto hawa uwatenge na athari zote za ulimwengu huu, uwatenge na ajali, uwatenge na makisirani zote na manuksi. Watoto hawa uzidi kuwafunika na utukufu wako, uwapatie afya njema, magonjwa isiwe sehemu ya maisha yao tena. Wacha roho za magonjwa Bwana zikapate kuhama ndani ya watoto hawa.
Tunakuomba wapatie afya teletele, na Jehova ukawapatie furaha yao katika mwezi huu, kwamba sherehe zote zilizoko mbele yetu, ikiwapo ile ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na hata ile ya mwaka, Baba, ziwe za furaha katika maisha yao. Ubariki nyumba za baba yao na mama yao, ili siku zote watoto hawa wasikose kubarikiwa kwa ajili ya utukufu wako. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe.
Kina mama, mothers.
Wamama njooni tuimbe, njooni. Njooni wamama wote tafadhali, njooni. Njooni tuimbe.
Ikiwa wewe ni mama uje hapa mbele.
Njooni. Namba 67 ni nyimbo ya Christmas, watu wanaijua sana, wachunga walipolinda. Mama Irene, kumbe uko hapo nyuma sijakuona.
Amekuja
Karibu, karibu, karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachunga
Olinda kucha nyama zao, malaika mtukufu alishuka kwao.
Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe umwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiwe mweza, sitaiacha njia ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Dunia ikaribu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yako pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Nikusikie wewe, nena nami Bwana, kelele za dunia ndizo nyingi sana, nena nami himiza au kunionya, nena nikusikie, mwenye kuniponya. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Umewapa ahadi wakufuatao, kwenda uliko wewe, wawe uko nao, nami nimeahidi kukutumikia. Nipe neema Bwana ya kupanda miga. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Oh, imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Hatua zako Bwana na nizikanyage, wewe umwenye nguvu, mimi ni mnyonge, niongoze nivute, nishike daima, mwisho nini wasili mbinguni salama. Oh, imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Oh, imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nachukua fursa hii, kama kuna mgeni katikati yetu ambaye amekuja ni kwa mara yake ya kwanza kushiriki pamoja nasi, yuko miongoni mwetu? Kama wewe ni mgeni, nyosha mkono.
Tukutambue. Yuko mgeni? Basi naona ni sisi wenyeji. Bwana azidi kutubariki. Basi nami nayeleta matangazo haya ni ndugu yenu Paul Fondo, na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi kwanza, tangazo la kwanza nataka kuwajulisha kwamba pale nje tuko na desk iko pale, na kuna ndugu yetu Mtongoi pale na ndugu yetu James, na wako pale kwa ajili ya kuandikisha membership zetu. Ukiwa unajua kwamba umekuja na membership card yako na unataka kuupdate membership yako, basi ukiwa nayo, kama unaingia kwa ibada utaiwacha pale kwa mlango, utawapatia kadi yako na ile pesa yako, wao watakuandikia. Ukimaliza ibada, wewe utachukua kadi yako ikiwa tayari imeweza kuandikwa, ili tusilete ile hali ya confusion wakati tumemaliza ibada. Watu wengi huwa wanakuja wanasema nataka kulipa hii membership. Tumeweka hivyo kwa sababu tukimaliza ibada turahisishe, ili kila mtu aweze kutoka kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo pia tutapeana bahasha za Christmas. Bahasha hizi zitatolewa, ziko pale nyuma na wahusika nafikiri tawaomba mugawanyie watu wakati wakiwa wamekaa. Wale ambao wako nje wakija watachukua, lakini wale wako hapa kila mtu apewe bahasha. Ni wewe na Mungu wako, kwa sababu si mtoto Yesu anazaliwa, si ndivyo? Na nini ilitendeka wakati Yesu alizaliwa? Si mamajusi walipeleka zawadi, na sisi pia tunaiga mfano huo. Krismasi maana yake ni hiyo, kwamba tuweze kutambua yale yaliyotendeka wakati Kristo alipokuja katika ulimwengu. Kwa hivyo bahasha ziko pale, tutagawanyiwa. Usikatae, chukua tu, hata ukiweka chochote. Zawadi ni zawadi, hata kama ni mkono ni sivyo tunaimba hivyo. Basi kesho pia tunajulisha kwamba tutakuwa na ibada ambayo itaanza saa 4 kamili mpaka saa 8. Mpaka saa 6. Na baada ya ibada hapa tutakuwa na mlo kama watu wa kwa Punda. Bwana Yesu asifiwe. Tutapika kasima keku tu hapa baada ya kuweza kupata kumtolea Yesu maabudu yetu, basi tutapata chakula. Kwa hivyo kesho siwe na haraka. Hata ukitaka kushinda hapo utashinda hapa. Ukule sima, ukae, utulie, sima itulie ndio ushike njia uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe na haraka, siku ya kesho tutakuwa pamoja kama wanafamilia tuweze kusherehekea pamoja. Na pia tunajulishwa kwamba ibada ya Jumapili ijayo tarehe 31 hiyo ibada pia itaanza 10 mpaka noon. Na tarehe 1 pia tunajulishwa kwamba tutakuwa na ibada vile vile. Kwa hivyo mwezi huu tuko na ibada mbili mbili, Jumapili na Jumatatu, na zote zinatuhusu sisi. Kwa hivyo tujiweke katika program hiyo kwamba tupatikane hiyo 31st na tupatikane hiyo tarehe 1. Na mwisho, nyote mwakaribishwa kwa ajili ya ibada hizo. Mbarikiwe sana. Kama kuna lolote mchungaji uongeze.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi langu ni kumshukuru Mungu kuona 24th hii kwa neema yake.
Wale ambao pengine mtakuwa baada ya ibada mtatravel, basi nawatakia Krismasi njema ya amani na furaha. Mungu akawalinde, na tena tutakapofungua mwaka tukaweze kuwa pamoja nanyi. Na ibada zote vile tumetangaza, naomba mjitokeze ili tukaweze kufanikisha ibada hiyo ya kesho, tukafanikishe ibada hiyo ya tarehe 1 na hata hiyo ya 31st ya kufunga mwaka. Bwana awe nanyi. Tutapata wimbo wa kumkaribisha mnenaji.
Basi tusimame tuimbe wimbo wa 59.
Wimbo wa 59. Njooni na furaha, enyi wa imani, njooni Bethlehemu upesi. Amezaliwa jumbe la mbinguni,
Njoni tumuabudu, njoni tumuabudu Mwokozi. Mungu wa uungu, mwanga wa mianga, amekuwa radhi kuzaliwa. Mungu wa kweli, wala si kiumbe, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu, njoni tumuabudu Mwokozi. Jeshi la mbinguni, imbeni kwa nguvu, mbingu zote na zijae sifa. Sifuni Mungu aliye mbinguni, njoni tumuabudu,